Our reporter Collins Kiplagat has more reactions on the same. Kiplagat.
Thank you so much, Peter Kamau. Right now I'm coming to you from Kericho town. And of course, I've just moved around Kericho Central Business District and I've interacted with some of the boda boda operators together with the matatu operators. And they have raised a lot of concern in regards to new fuel price right here. And let's listen into their sentiments.
Kwa majina naitwa Vincent Kiplangat, natoka Kericho County. Mimi ni mwana biashara wa bodaboda. So leo asubuhi tukiamkia leo asubuhi tumepata mafuta kama imepanda, kama mafuta ilikuwa na 197. Na tumepata changamoto sana kama wanabiashara wa bodaboda na biashara wa wafanyikazi wa kuuza chakula. Saa hii kupeleka hata mtoto shule imekuwa ngumu, changamoto sana kwa mtoto wa shule. Sasa hii Kenya inatupeleka wapi? Tunaelekea wapi jamani? Hii Kenya ni Kenya gani hii? Sasa Mheshimiwa President Ruto, tafadhali tupunguzie mambo ya mafuta, mambo ya uchumi imeenda juu sana.
Kwa majina naitwa Zadok Korir. Changamoto ya mafuta imekuwa shida sana, haswa sisi watu wa biashara ya matatu. Wadosi wa biashara wameamua kuweka magari zao kwa ndio sasa juu wameona hii maneno ya kuongeza mafuta wataletea shida. Tulikuwa naomba Mheshimiwa Rais atupunguzie chini ya 200 itakuwa kitu mzuri. So wenye wataumia sana ni abiria. Abiria sasa unajua kuanzia Kericho mpaka Bomet bei si kawaida. Bei ni shilingi 500 na ilikuwa 300.
Kwa jina naitwa David Kibe, mkazi wa hapa Kericho. Ombi langu kwa serikali, na ninaamini serikali inaweza kufanya, ikiamua ipunguze mambo mengine inafanya, izingatie mambo kama ya petroli. Ya petroli inaumiza watu wengi kwa bei ya vyakula na mambo ya usafiri. Sasa hivi unaona vyakula vinapanda. Usafiri, nilikuwa nataka kwenda mahali kidogo saa hizi, nimeambiwa bei, imenibidi nisiende. Utasaidiaje watu ikiwa utaongeza petroli? Hii petroli yetu ina mambo mengi imewekwa ndani ambayo inastahili punguzo zingine na petroli itashuka bei. Petroli inapanda bei kwa sababu imewekwa vitu ambazo ukielezwa hujui ni za nini. Hizo vitu zitolewe, petroli ishuke bei, wananchi watafurahia maisha. Watu wanateseka.
Kwa majina naitwa George Kiplangat, mkaaji wa Kericho County. So siku ya leo hatuko na furaha kama wana bodaboda wa Kericho County. Tuliamkia siku ya leo tukipata mafuta ni 214. Na juzi mlikuwa mmepunguza mafuta kuanzia kupunguza shilingi 8. Lakini jana mkaongeza ikakuwa shilingi 214. So kitu kama hiyo tunataka tumwambie President wa Kenya, ulikuwa umesema maneno ya mafuta nitawapunguzia, maneno ya biashara nitawapunguza iende chini. So kitu yenye tunataka tumwambie President, saa hii ulikuwa umetuambia tunaelekea Singapore. Saa hii tunaona tunarudi, hatuelekei mahali, hatuelekei Singapore. Na kitu kingine nataka nimwambie President, unajua tukitaka kupeleka ma customers wanakataa hiyo bei. Ukimwambia customer kuanzia Kericho mpaka Litein ni 800, hawezi kubali.
Well, as you have heard, Peter, those are the reaction from Kericho residents, and especially the boda boda operators and matatu operators, requesting for the national government to reduce the fuel price in order to be in the usual situation. From Kericho County, my name is Kiplagat Collins. I'm passing back the mantle over to you, Peter.
Thank you very much, Collins Kiplagat, for that.